Cha uhai wake kiongozi wa kuwa kiongozi wa dini. Tutaendelea kumkumbuka marehemu kwa mchango wake katika kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano na viongozi wa madhehebu mengine ya kidini katika kusisitiza na kusimamia amani, umoja na mshikamano hapa nchini kwetu. Kadhalika tutamkumbuka katika kuwasimamia vyema waumini wake ili wawe raia wema, wazalendo, pamoja na mchango wake katika kusukuma mbele ustawi wa jamii katika utoaji wa huduma mbalimbali ambazo Kanisa la Anglikana limekuwa likitoa kwa wananchi wetu hapa Zanzibar.
Mnamo tarehe 1 Machi 1984, Askofu John Ramadhani aliwekwa kitini kuwa askofu mkuu wa tatu wa Kanisa Anglikana Tanzania na kuhudumu hadi mwaka 1998 alipostaafu.
Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa.
Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi